Wagonjwa na wazee
Kwenye vikao kama hivi
na kutoa baraka. Hekima hutoka kitambo, watu walikutana wakala wakanywa na kubadilishana mawazo. Hekima hutoka kwenye vikao kama hivi.
Mimi nimewasikiliza kwa makini. Niliyosema ni muhimu. Tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao.
Kabisa. Pamoja na hizi vitu zilizokuja zikawapendeza watu kabisa, wanaona mila kuwa chafu, hawaoni chochote kizuri katika
Hawaoni,
hawaoni,
wametupa jogoo
na mti wake.
Wanadhani kuwa watamila
Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila,
hata vilivyopo havina chochote, hawajui asili yao, wanadhani kuwa uzungu ndio
Havina. Hawajui. Ndio ustaarabu. Hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni, wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo, nilitambua hawajui hata neno moja ya lugha yetu, hata moja.
Moja.
Kisha kuongea nao Kiingereza, Kizungu na Kiswahili hapa na pale katika haki ya wazee wetu.
Kiingereza, Kizungu na Kiswahili. Hapa.
Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi, hapana, mbuzi na kondoo.
Mbuzi, mbuzi na kondoo.
Wote hao wao ni kondoo.
Eh.
Ni kondoo.
Tafadhali watu wangu hawafautishi kati ya mbuzi, mbwa na kondoo.
Eh.
Kwao yeye ni kondoo.
Inachekesha kweli.
Yaani tunalea watoto na akifika mjini wanasahau yale tuliyofundisha.
Maisha ya mjini